Ardhi, manake wananchi tunasema kwamba tunachagua viongozi waende bungeni kwenda kututetea, na wewe umezungumzia swala hili la kwamba wananchi wengi wa Taita Taveta, especially Taveta unakowakilisha, hawana title deed. Watasubiri mpaka lini? Manake swala hili la ardhi ndio linaleta utata, na wewe ukiwa bungeni sijui kama umelifuatilia na
Hata ni jana tu tumekuwa na waziri mdogo wa ardhi. Tumefuatizia sana kwangu kwa eneo bunge la Mwatate, tumefuatizia sana, na hata nikiangalia kwa sasa hivi, ingawaje maofisa wa land maelezea kwamba wakati wanatekeleza title deed wahakikishe kwamba wameshikana na wananchi wenyewe, yale maamuzi wamefanya kwa land yao ifanyike hivyo hivyo. Unajua saa ingine maofisa lands wanazaenda mahali utakuta wanafanya mambo kinyume na wale wananchi. Lakini kwa sasa hivi kwangu Mwatate nafikiri katika kila eneo lishakuwa captured kupata title deed. Manake kama sasa kuna zingine zinaelekea kama kwangu Godoma zinaendelea, ingawaje kuna utata pale, na hata watu wa land nishawaelezea wahakikishe kwamba ametatua hiyo mzozo. Rongi Ward kuna mzozo wengine, kuna matatizo hapa na pale, nimeelezea jana watatue. Kuna Umari Chavia Sechu, hii mashamba yalipimwa, watu wakaenda kotini kwa sababu kuna mambo yalikuwa yamefanyika si mzuri, lakini kesi imetoka na walikuwa wamepima zaidi ya 80%, wakisha wamepeana title deed hizo, na ile imesalia wakisha wameketi chini kamati na wananchi so that kila mtu aridhike. Ukiangalia Mwachapo inaendelea. Mgeno nimesema strictly lazima washikane na komiti ya wananchi.
Wewe mwenyewe unalia kuhusu wale ma MCAs wa kwa mfano Taita Taveta County, namna ambavyo shughuli zinaendeshwa kwenye bunge. Nikiangalia kwenye hoja yake Ekuru Aukot kwenye punguza mzigo, anataka tuwawezeshe ma MCAs zaidi wataweza kutekeleza majukumu haya kuleta maendeleo.
Yes, ni njia mwafaka itengenezwe, sheria itengenezwe, yule ambaye anaingia akuwe vetted properly, ni mtu mwenye uwezo ama ana uwezo. Hiyo ikifanyika hiyo basi, maanake kwa sasa hivi wajua ni ule uwezo. Sasa unakuta mtu anapata tu kura, lakini ule uwezo kamili hako nao. Lakini hawa watu wangekuwa na uwezo kwa kweli, devolution imesaidia na itasaidia pakiwa executives wa county na MCAs wanaenda sawa sawa. Devolution tamu, devolution tamu. Mimi nakwambia soma budget ambayo imepita, utashangaa sana. Kuna county niliona imepatia only 13 million. Sasa 13 million, what is that? Na tunapata trillion. Eh? In trillions, yes, budget nzima, alafu utakuta kaunti nzima wanapata less, wengine nil, wengine wanapata ma 20 billion, wengine ma 30 billion.
3 trillion ndio bajeti nzima, trilioni 3.
So lazima angalie hizi mashirika yote wa kila shirika, whether ni Auditor General, whether ni hawa wanashika kina DPP, whether ni kwao pia waangaliwe kabisa.
Ufisadi wa kila aina uangaliwe. Lakini nyinyi wanasiasa, inasemekana wakati tunang'ang'ana na ufisadi na ufisadi, nyinyi huingiza ndani siasa, sasa vita vikapotea.
Hapana, hapana, hapana.
Ha?
Sasa hii sasa, kwani kama ile tukio linaendelea sasa, nani ameingiza siasa? Ni kila mtu afanye kazi yake tu, so long as unafanya kazi yako bila wewe mwenyewe kuwa ufisadi, yani not being subjective, you do it objectively.
Mm. Mhm.
Yeah? Ukifanya your duties objective, nobody will bother with you. Like kama wewe mwenyewe ni fisadi tena uanze kuninio, unajua that's how Kenya is.
Aha.
Hii iko na mbaya sana kabisa hii mambo ya ufisadi nchi.
Eh.
But with what people are talking right now, I wish it will continue for a longer time. Unajua Kenya usahau haraka sana.
Mm.
I wish wataendelea kwa muda mrefu mpaka mtu ujione kama unafanya jambo ambalo silo, wewe mwenyewe unatetemeka, unaogopa.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unaona kwamba wale wanakabiliana na ufisadi wakaze kamba hivyo hivyo,
Waendelee kabisa, wakaze kamba, lakini wafanye haki, wasije wakawa wanaonea wengine, wafanye jambo liko haki. Are you getting me?
Hata akiwa mtaita tusikie mheshimiwa ukisema wataita wanaonewa.
Yes, hapana.
Mm.
Kama mtu amefanya jambo mbaya ni mbaya, lakini saa ingine unasikia mtu ambaye hajafanya jambo lolote kabisa ndo anakuwa affected, na yule ambaye amefanya anaendelea na peleka magari yake sawa sawa town.
Maisha. Mm.
So ndio nasema yani wawe very objective, they should not be subjective.
Mm.
Others mimi naunga mkono kwa hii vita, lakini wawe very objective, wasije wakashika wenzao, labda pengine mtu ataja usiku. Unajua it really hata naweza uua mwenzako kwa haraka sana, especially kwa somebody who is values are very high.
Mm. Mm.